After vile Agha Khan Hospital wameambiwa walipe 157 million compensation kwa mtu mwenye aliface negligence kwa hiyo hospitali, I really hope that saa hizi negligence kwa mahospitali itapungua. Unajua watu wengi mazee wamegenya tu kwa hospitali as a result of hii negligence, na mara mingi familia hazikwangi compensated. But sasa mazee, hii 157 million ruling enye ilipatianwa against Agha Khan Hospital, hiyo mazee it's a landmark ruling jo. Hiyo ndio tutakuwa tunaangalia tunasema wow, wow, negligence mazee ipungue kwa mahospitali. Sasa mahali penye story iko ni ati 2006 kuna madam alikujanga pale Aga Khan akikuwa msick. Yaani yeye unasikia mazee ameenda mpaka hospitali yenye iko na reputation, the best of the best, akijukanga hapa hivi ataenda kupata services. Lakini mazee on the other side, pale daktari mwenye anamhudumia, juu sasa madam alikuwa anafaa kufanyiwa shughuli za surgery, ule daktari mwenye alikuwa anamhudumia kumbe from Uganda ameshaambiwa haezi fanya kazi huko, like ameshakuwa cancelled. So mi nashangaa kama mtu haezi fanya kazi kama daktari Uganda, inakuwa aje anafanya kazi Kenya? So unajua hata afadhali kuwe sasa huwezi fanya kazi Kenya but unafanya Uganda. Okay, achana kwa kapati tuendelee. So vile huyu daktari alikuwa anampiga surgery, usikii saa mazee alimng'oa cervix. Na hiyo cervix ilikuwa ni ngori mpaka saa huyu madam anafaa kucompensatiwa wakiwa na mpoa wake. Wanasema that wali have kwenda kuseek further treatment pande za South Africa, lakini penye story iko si South Africa, ni hapa hivi Aga Khan. Sasa kwa koti huyu madam alitolewa cervix, alikuwa anasema ati yeye mazee amekuwa affected sana hadi ikiingia ni kufanya mechi na mpoa wake asikii ile utamu, yani anashindwa mpaka kusatisfy mpoa wake mazee ikikam ni kwa mechi. But hii ruling ya 157 million si inafaa change hapa hivi vitu zina happen sasa kwa scene za hospitali. Kama ni kufika kwa hospitali, madaktari wana make sure ni watu wanajua kitu wanafanya, juu sasa hata Aga Khan wenyewe wataandika aje mtu mwenye already, lakini aidhuru. Si mara ya kwanza hapa hivi Kenya tunakuwa na botched surgery, si ndio? Si mnajua vile zinakwanga zina happeningi kadhaa, but hey, nimeshangaa sana mazi.